Karibu kwenye chaneli yetu, na siku ya leo tunakuletea taarifa kuhusu kocha mkuu wa klabu ya Simba ambaye ametambulishwa na klabu hiyo, Fadlu Davids. Kocha huyo ni raia wa Afrika Kusini, na kocha huyo historia yake tu hajawahi kuwa kocha mkuu nje ya taifa la Afrika Kusini. Tukumbuke alikuwa kocha mkuu wa Orlando Pirates, alikuwa kocha mkuu wa Maritzburg ambaye alishawahi kuishusha daraja, pia ameshawahi kuinusuru Maritzburg isishuke daraja. Lakini pia unaangalia jinsi gani ambavyo klabu ya Simba wanaangalia uwezekano wa kuwa na kikosi bora zaidi next season. Na kocha huyo ni mmoja kati ya kocha ambaye amefanikiwa kwenda kuchukua taji la kombe la mfalme pale Morocco na Raja Casablanca, lakini pia amefanikiwa kwenda kuchukua kombe la ligi na Raja Casablanca akiwa kama kocha msaidizi. Huyu ni Fadlu Davids ambaye tulikuwa tunamuongelea, ni kocha mwenye miaka 43 kiumri, lakini mmoja kati ya kocha ambaye falsafa yake huwa anatumia mabeki wanne, viungo wawili wa chini, viungo watatu washambuliaji, lakini pia mshambuliaji mmoja kiongozi, yani 4-2-3-1, na ni moja kati ya sehemu ambaye anatumia formation ambayo sasa hivi imekuwa ni favorite kwa walimu wengi sana barani Ulaya hata barani Afrika. Ulikuwa nami Kelvin Rapson, usisahau pia siku ya kesho tutakuletea taarifa nyingine.